Mambo mawili makubwa ni kawaida kwa mwanadamu kuyauliza. La kwanza analouliza, kafa na nini? Kupata taarifa tu mtu kafa, nini kimemuua? Lakini la pili, kafa kafia wapi? Baba mzazi wa marehemu na mama mzazi, ninaamini wakati marehemu kijana wenu anafariki hamkuwa kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo ni dhahiri mlipopata taarifa hizi, kimsingi mlijiuliza maswali haya: fulani kafa, nini kimemuua? Fulani kafa, kafia wapi? Nichukue fursa hii, baba mzazi na mama mzazi, kuwapeni salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kipenzi chenu, alipopata taarifa za kifo cha mwanenu zilimshtua, na sababu moja kubwa ya kumshtua ni kwamba amefia kwenye nyumba au kwenye eneo ambalo ni kituo cha polisi. Kwa hiyo amenituma niwapeni pole sana. Lakini jambo moja kubwa, ndugu zangu wazazi wa marehemu, familia pamoja na majirani, ni kwamba mtu anapokufa haijalishi amekufa kifo cha namna gani. Naomba nirudie, mtu akifa haijalishi amekufa kifo cha namna gani. Mtu akifa haijalishi alikuwa. Niwaombe wazazi na familia muiamini serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nini muiamini? Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, sio jeshi la kuua watu, na wala hatufundishi askari wetu kuua watu. Kwa hiyo isitafasiriwe kwamba jeshi letu mandhari, kuna tukio limetokea pale kwamba jeshi letu ni la kuua watu. Muwe na subira.
Wakati tukiwa hapa tunajiandaa kufanya msiba kwa ajili ya mazishi, niliwahakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iko pamoja na nyinyi, na ndio maana msiba ule tuliweza kushirikiana sote kwa pamoja kwa umoja wetu. Na ndani yake pia niliwaahidi taarifa zile Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi alikuwa anazijua, ndio maana yeye alituagiza tuje hapa tuiwakilishe serikali, wakati huo serikali ikiwa inaendelea kulishughulikia. Lakini pia niliwaahidi ikimpendeza Mungu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani atafika hapa pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Arusha, na ni furaha yangu kuwashukuru kwa uvumilivu ule, na hapa tumekuja nao. Mheshimiwa Waziri, huko katika boma hili, familia hii ni familia ambayo ilipata changamoto ya kuondokewa na kijana wao, na msiba ule ulileta taharuki kwa wilaya yetu ya Arumeru, na serikali ya wilaya tukaamua kuingilia kati kuhakikisha tunaondoa hali ya taharuki na kurudisha hali ya usalama vizuri. Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe taarifa tu. Katika msiba ule serikali tuliubeba sisi msiba ule, tulifanya jitihada zote kuanzia sanduku, chakula.
Na sitakuwa na mengi zaidi ya kusema kwa sababu sina uwezo sana wa kuongea kwa kipindi hiki.
Ni kwa ujumla nashukuru serikali imeweza kuwa na mimi kwa pamoja. Kwa hilo tu inatosha.